Tofauti kati ya 32 bit na 64 bit kwenye PC zinahusiana zaidi na jinsi kompyuta inavyoshughulikia data na kumbukumbu. Hapa ni maelezo ya msingi. Moja, usanifu wa processor. 32-bit inaweza kushughulikia data kwa kipande cha bits 32 kwa wakati mmoja. 64-bit inaweza kushughulikia data kwa kipande cha bits 64 kwa wakati mmoja, ambayo ni mara mbili ya kasi ya 32 bit. Mbili, uwezo wa RAM. 32 bit inaweza kushughulikia hadi RAM ya kiwango cha 4 GB pekee, nukta 32 GB inayoonekana kwa kawaida. 64-bit inaweza kushughulikia RAM kubwa zaidi, kawaida hadi terabytes, kulingana na mfumo wa uendeshaji. Tatu, mfumo wa uendeshaji na programu. 32-bit OS inaweza kuendesha tu programu zilizoundwa kwa usanifu wa 32 bit. 64-bit OS inaweza kuendesha programu za 64 bit na pia nyingi za 32 bit kwa msaada wa utangamano. Nne, utendaji. 32 bit inaweza kuwa na ufanisi katika kazi za msingi na mifumo ya zamani. 64 bit ina kasi zaidi hasa kwenye kazi nzito kama vile uchakataji wa picha, video au programu za kisayansi. Tano, usalama. 64 bit inajumuisha vipengele vya ziada vya usalama kama Data Execution Prevention (DEP) na Address Space Layout Randomization (ASLR), ambavyo vinaimarisha usalama dhidi ya mashambulizi ya programu hasidi. Sita, utangamano wa vifaa. 32 bit vifaa vya zamani vinaweza kufanya kazi vizuri zaidi. 64 bit inahitaji madereva drivers yaliyotengenezwa mahususi kwa usanifu wa 64 bit. Uchaguzi bora. Ikiwa una RAM ya chini ya 4 GB na programu za zamani, mfumo wa 32 bit unaweza kuwa bora. Ikiwa unataka kasi, uwezo mkubwa wa RAM na usalama zaidi, chagua 64 bit. Ni muhimu pia kuhakikisha kuwa processor yako inasaidia usanifu wa 64 bit kabla ya kubadili.